Hello tomato growers, you're welcome to MedFarm. Kwa leo tunafanya tathmini ya kujua mimea yetu hapa shambani imebeba kiasi gani. Tunahesabu idadi ya matunda, we just count the number of fruits set by a single tomato plant. Tunataka tujue and now tuweze kusemea kwamba mbegu hii inaweza ikabebaje. And this is tomato variety Mkombozi kutoka Seedco Company. Tulipokea kwa project yetu. Imeshafika, unaweza ukaibadilisha. Safi. Hapa leo kama unavyoona tumepata hesabu ambayo almost every plant imeseti zaidi ya matunda 90, more than 90 fruits have been set. Na unaweza ukaona jinsi gani productivity ilivyo nzuri. Na kwa takwimu zetu zinaonyesha ndoo ndogo inajaa matunda 65 mpaka matunda 88 hivi au 90. Kwa hiyo kwa haraka haraka unaweza ukaona kwamba kila mmea unaweza ukapata kilo zaidi ya 12 katika productivity. Tulipanda tarehe 11 ilikuwa ni April, na hapo unavyoona ni mmea unaenda vizuri. Tumetumia Yaramila Wina, Yaramila Otesha pamoja na Nitrable. Ni mbolea tofauti zenye virutubisho tofauti tofauti kulingana na demand ya mmea kwa kila hatua. Hatua ya mwanzo tulitumia mbolea yenye Yaramila Otesha yenye phosphorus nyingi ili kusapoti network ya mizizi, lakini hatua zilizofuata tulihitaji virutubisho vingine viwe kwa wingi zaidi, hasa potassium and calcium. Kwa hiyo tunaendelea na huduma. Mche mmoja unaseti matunda kuanzia chini sana ni 65, lakini inakwenda mpaka 90, na mmea kama unavyoona bado unaendelea, afya bado iko imara. Lakini pia we apply some fungicides and insecticide. Unajua tunalima wazi, kwa hiyo wadudu ni wanapatikana pia. So lakini pia afya ya mmea ni muhimu kuzingatiwa. Kuna baadhi ya chemicals zinaweza ikafanya matunda ama maua kuwa boti. So zaidi huwa tunaangalia kwa stage fulani. Let's say kwa stage fulani tunahitaji dawa yenye ingredient fulani, lakini kwa stage fulani hatuhitaji. As you can see right here, katika stage hii tunatumia sana hasa kwa sumu, tunatumia kata. Hatuna experience sana ya kilimo, lakini tuna kwa uzoefu pia inaonyesha hatuna elimu ya kutosha ya kilimo, lakini kwa experience inaonyesha kwamba kata inatusaidia kustiri afya ya maua. Kwa hiyo dawa zingine za kupambana na Tuta absoluta tunazitumia kabla ya maua. Tukishafika kwenye stage ya maua basi tunatumia hiyo, na hata hizo zingine tutakuwa tunatumia mara moja moja sana. Tunaangalia pia muda sahihi wa kupiga hizo dawa. Hii ni project, ni aina ya ni awamu ya pili. Awamu ya kwanza pia ipo zinapishana siku 15. Hii ni awamu ya pili ambayo tumepandikiza na leo tunaendelea kupandikiza. Kama unavyoona tunaingiza maji. Kwa hiyo ni kazi, ni juu ya kazi. Tunaendelea vizuri, hatujahama kwenye focus, and you are welcome to MedFarm.